Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunadropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest. Sometimes you can call me Mr. Updates. Na kwa sasa nimekuletea updates ambayo inamhusu CEO kutokea katika record label ya KondeGang ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize. Ebana, ameweza kuposti video clip zikimuonesha akiwa kwenye mazoezi makali kabisa, design kama mazoezi ya ubondia, na ameandika kwenye caption kama ifuatavyo. So namna ambavyo ameandika ni kuwa muziki ni kama umehamia kwenye media, na kwa sasa ameamua afanye ngumi na anamhitaji bondia yeyote ambaye anaweza kupigana naye, of course ikiwa siku ya Idi au hapa katikati kwenye hii Ramadhani, kwa sababu baada ya kuisha Ramadhani atakuwa busy kuachia albamu yake. Kwa hiyo anamtafuta bondia yeyote aweke dau la dola 1,000, of course ni zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo kama kuna bondia ambaye atajitokeza aweke hilo dau na aweze kupigana naye pale uwanja wa Taifa. Lakini tumeona pia Dula Eno TwahaKiduku amemkaribisha Harmonize, lakini pia Harmonize kwenye Insta story yake tumesoma anamwambia aazime kiasi chochote cha fedha kisichopungua dola 50,000 na yeye ataweka dola 1,000 waweze kupigana. Of course amemkaribisha kwa kujiamini na amesema kuwa hii ni moja kati ya professional yake. Kwa hiyo hataweza kupigana na msanii yeyote eza kuigiza au wa kuimba, anamtaka professional bondia kama vile TwahaKiduku, na TwahaKiduku amemkaribisha kwenye game. Kwa hiyo hayo ni maneno ya msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, namna ambavyo ameandika, lakini kwa namna ambavyo tumenoti ni kama vile anataka kurudisha kwa jamii. So big shout out kwa Harmonize kwa sababu tumeona pia kipaji chake kingine ukiachana na music. Ebana, comment zimekuwa nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini tukaona pia sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates. Una nini ambacho ungependa kumshauri Harmonize na huu waraka wake ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila updates ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Threads, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Mimi na sign out muda huu, till next time. Bye bye.